Na ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa katika mateka. Kwa maana ya kwamba katika kipindi hicho Mungu alitoa unabii kupitia Yeremia ya kwamba yatafika majira mji wa Yerusalemu utavamiwa, mji wa Yerusalemu utatwekwa, mji wa Yerusalemu utaharibiwa. Kisoma katika Yeremia ile sura ya 40 ule mstari wa 2 na wa 3 utapata habari hizi. Na kweli unabii ule ulitimia, mji wa Yerusalemu ulitekwa na kuharibiwa sana na Wababeli, na mfalme Hezekia ambaye kwa wakati huo ndiye aliyekuwa akitawala, watoto wake wote waliuawa na yeye pekee aliweza kuchukuliwa mateka kupelekwa kule Babeli na Nebukadreza. Na katika kipindi hicho wana wa Israeli wengi waliuawa na wakawa wamebakia wachache tu. Na katika habari ambayo tumeisoma katika sura 42 tunaona hawa ambao wamebakia wana wa Israeli walikuwa wakiongea na nabii Yeremia, lakini wakati wanaongea naye kumsihi na kumuomba ili aweze kumuomba Mungu kuweza kuonyesha mwelekeo waelekee vipi, wao wenyewe walikwisha kupanga tayari kwamba watoke Israeli wakimbilie Misri kujificha kutokana na machafuko yaliyokuwepo kwa wakati huo, kutokana na hali ngumu waliokutana nayo. Sasa wanataka kukimbia kwenda Misri kwa ajili ya kujificha. Kwa hiyo wameshapanga tayari, ndipo anafuata Yeremia na kumwambia amuombe Mungu ili Mungu aonyeshe mambo ambayo yanapaswa waweze kuyafanya, waweze kuendelea nayo. Mungu awape mwongozo. Na katika mwongozo ambao wanautaka wanakiri wenyewe ya kwamba jambo lolote likiwa ni jema, likiwa ni baya, ili mradi linatoka kwa Bwana, sisi tutalipokea. Tutalipokea na kulifanyia kazi. Tutalitii. Wanaweka nadhiri kabisa, wanaweka kiapo kabisa ya kwamba tutatii ili mradi ni Bwana amesema pamoja nasi. Ndipo Yeremia akapokea ujumbe ule. Baada ya kupokea akaenda kwenye maombi. Na katika maombi, ukiendelea na habari hii, tunaambiwa kwamba Yeremia alikuja kupokea majibu baada ya siku 10. Alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu, Mungu akijibu maombi ya Yeremia kuhusu wana wa Israeli. Na majibu ambayo Mungu amempa Yeremia, alimwelekeza ya kwamba waambie hawa wana wa Israeli wasiondoke katika nchi yao. Kama ni hukumu imekwisha kupita, kama ni machafuko yamekwisha kufanyika, wasiwaogope Wababeli, wabaki katika nchi yao. Mimi nitawalinda, mimi nitawatunza, wasimuogope huyo Nebukadreza mfalme wa Wababeli. Mimi nitakuwa pamoja nao, nitawakinga na hatari zote. Lakini pamoja na kupokea ujumbe huo kutoka kwa Mungu, hawa tayari walikwisha kujipangia ya kwamba wanakwenda Misri kujificha. Wakiangalia mazingira wanaona hakuna usalama. Mazingira hayaonyeshi fursa ya kuendelea kubaki. Mazingira hayaonyeshi mpenyo wa kuendelea kutulia. Wanaona ni heri wakimbie waende Misri. Lakini pamoja na maamuzi hayo ambao wamekwisha kuyafanya na nia yao pamoja na ujumbe wa neno la Mungu kwamba wabaki, Mungu ataendelea kuwatunza na kuwakingia hatari zote, Na ndipo Mungu anaendelea kumsihi mtumishi wake Nabii Yeremia ya kwamba waambie ikiwa watafanya maamuzi ya kuondoka na kwenda huko Misri, huo upanga wanaokimbia watakutana nao. Hiyo njaa wanayoikimbia watakutana nayo huko Misri. Hawakuweza kusikiliza yale maonyo. Walichukua hatua na kuendelea na msimamo wao. Na tena ukiendelea kusoma katika historia hii, sura inayofuata ya 43, tunaambiwa walimchukua na Yeremia kabisa, walimlazimisha kuondoka naye kwenda Misri. Na baada ya kutoka kwenda Misri, uharibifu uliwakuta kule. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma, ni kipindi ambacho tunatafakari kwa habari ya maisha yetu, na tunapotafakari kwa habari ya maisha yetu, hasa hasa ni kwa habari ya uhusiano wetu sisi na Mungu. Na ni kipindi ambacho tunaendelea kujitafakari kwa habari ya mwenendo wetu, hasa tukiangalia gharama ambayo Yesu ameingia pale msalabani kwa ajili yetu.